Na tukisalia tu kwenye taarifa inayofungamana na elimu tu, mbunge wa Bumula Jack Wamboka amepinga pendekezo la Wizara ya Elimu la kuwataka wazazi kulipa karo kwa kutumia mfumo wa mtandao wa E-Citizen. Purity Nelima anatupa taarifa hiyo.
Wamboka akizungumza kwenye hafla ya mchango wa kununua basi la kanisa la Katoliki la St. Leo Kimilili, amesema wazazi hasa kutoka familia zisizojiweza na ambao wamekuwa wakilipa karo kwa kuwasilisha shule bidhaa mbalimbali watapata changamoto ya kulipia watoto wao karo, na pia kuongeza kuwa mfumo huo huenda ukawa mzigo mkubwa kwa wazazi wengine mashinani ambao hawana ufahamu wowote kuhusu masuala ya E-Citizen.
Wengi wao wanapeleka maziwa, wengine wanapiga matofali wanapeleka shule, wengine mama zetu kwa sababu hawana mbele wala nyuma wanaenda kufanya kazi kwa shule ili wa convert ikuwe fees ya watoto.
Mbunge huyo vilevile amemtaka Rais William Ruto kupunguza hasira kutokana na matamshi yake aliyoyatoa wakati rais alipozuru kiwanda cha sukari cha Nzoia na kushikilia msimamo wake wa kupinga kukodishwa kwa kiwanda cha sukari cha Nzoia, akihoji kama kiongozi kutoka mrengo wa upinzani ataendelea kupigania haki ya mnyonge. Kwa kulingana na yeye, uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza umeathiri maisha ya Wakenya kwa kuongeza ushuru kiholela, hali ambayo imempelekea gharama ya maisha ya kupanda.
Mnasema wanataka kulease Nzoia at least 30 years. Maana ya at least inamaanisha unaweza uza kutoka 30 years mpaka hata 100. Hapo Nzoia tuko na shule, the biggest school public kwa hii county iko Nzoia Sugar Company. Hapo iko mahospitali. Hawa Wakalasinga wakichukua hiyo kiwanda, hiyo vitu yote itakufa. Watoto wataenda wapi?
Purity Nelima, mtazamo wa Dira.